Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo tunaenda kuangalia elimu kuhusu ute wa uzazi kwa maana ya ovulation mucus. Ni ute maalum kabisa ambao una faida kubwa sana katika swala zima la uzazi na upatikanaji wa mtoto, lakini pia katika ushiriki wa tendo la ndoa. Ute wa uzazi upo hivi, ukiukosa ujue kuna majanga ndani yake. Ute wa uzazi upoje? Sasa ute wa uzazi tumesema ni ule ute ambao huwa unatoka ukeni katika zile siku za kushika mimba, kwa maana ya zile siku za hatari. Siku za hatari zote ambazo yai linakuwa tayari limeshapevuka vizuri na linaachiwa katika vile vifuko vyake vya ovari kwa lengo la kuja katika mji huku ili mradi uweze kurutubishwa, basi zile siku zinaambatana na kutokwa na ute na kuwa na hamu sana ya kushiriki tendo la ndoa. Na ndiyo siku hizi ambazo ukishiriki tendo hilo la ndoa basi mimba inapatikana. Huu ute upoje? Ute huu ni laini sana, ni laini na upo mithili ya ute mweupe ule wa yai. Yai unalifahamu eh? Chukua yai la kienyeji lile, lipasue, toa kile kiini cha njano kile kiweke pembeni, utabakia na ule ute mweupe pale. Ule ute mweupe hebu ushike na vidole vyako viwili, alafu uvutevute hivi au unatanisha vile vidole vyako, utaona namna ambavyo ulivyo mwepesi, laini na hauna rangi. Au tuseme mweupe kwa sababu hauna rangi nyeupe, lakini ni colorless. Na ute huu unapotoka katika uke wako katika kipindi hiki cha siku za hatari, kwa maana za kushika mimba, kwanza una faida kubwa tatu ambazo zitakusaidia wewe mama. Faida ya kwanza, ute huu unazisaidia mbegu za kiume ziweze kusafiri vizuri. Yaani mbegu za kiume zinapomwagwa pale ukeni, basi ute huu unazisaidia zile mbegu ziweze kuogelea vizuri, zipate utelezi wa kuweza kusafirisha au kuzisafirisha vizuri hadi kwenda kukutana na yai lako wewe mama, na hapo mimba itatengenezwa. Hii ni faida ya kwanza kubwa sana. Lakini faida ya pili, inasaidia kufanya neutralization ya basicity au bezi na asidi ya uke. Sasa isipotokea hii neutralization kati ya asidi na bezi hapo ukeni kwako, maana yake ni kwamba mbegu za kiume zikifika hapo zinaweza zikafa zote. Kwa hiyo kwa uwepo wa ute huo, basi mbegu za kiume zikifika hapo zinakuwa imara zaidi, zinasafiri, zinaingia ndani, mimba inapatikana. Kwa maana hiyo au kinyume chake ni kwamba ukikosa ute huu, mbegu zako kusafiri zinakuwa ni kazi, kwa maana mbegu za kiume kusafiri zinakuwa ni kazi. Lakini pia mbegu za kiume zinaweza zikafika hapo zikafa zote. Kwa maana hiyo mimba inaweza kana isipatikane kabisa kwa yeye ambaye haupati ute kabisa katika zile siku za hatari. Lakini faida ya tatu, inasaidia tendo la ndoa lifanyike vizuri, liwe smooth, tamu na ulifurahie tendo hilo. Kwa hiyo hizo ndio faida kubwa sana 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 za ute wa uzazi. Unapokuwepo pale basi unapata faida hizo. Lakini kwa nini ufahamu ute huu? Kwa sababu ya hizi faida ambazo tumezitaja hapa, na wengine wamekuwa wakiuchanganya na ule ute ambao unatoka wakati unashiriki tendo la ndoa. Kuna ule ute mzito ambao huwa unatoka wakati unashiriki tendo la ndoa, ile mihemko, na ukifikia kilele cha lile tendo huwa kuna ule ute unatoka mweupe hivi mzito. Sasa ule ute hata ukitoka katika siku zile za hatari hatuuiti ute wa uzazi, ila ni ute ambao unatokana na mihemko ya kushiriki tendo hili la ndoa.
Lakini pia hapa hapa nimekuwa nikipata swali la kwamba je, ute wa uzazi kuna ulazima uonekane siku zote zile za hatari? Hapa inategemea na mwanamke na mwanamke. Kuna baadhi siku zote za hatari ute huu unaonekana, yaani kuanzia zile siku ya 11 ute unakuwepo, ya 12, 13, 14 na kuendelea. Lakini kuna wengine ute huu anauona siku tu ya 13 na 14 basi. Lakini kuna mwingine anauona siku ile pekee tu ya yai kufika katika sehemu husika, kwa maana ya siku ya 14 toka siku hapo alipoiona damu ya hedhi anaiona siku moja. Kwa hiyo ute huu kiafya unaweza ukaonekana siku zote au siku mbili au siku moja ya yai kurutubishwa, ambayo hii ni siku ya 14. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukiuliza swali hilo, basi iko namna hiyo. Sio lazima uone kila siku. Lakini ute huu unapokosekana kabisa, nini sababu? Unapoona umekosa kabisa ute huu, siku za hatari zote zinapita, upo mkavu kweli kweli, kuna sababu zake ambazo zinapelekea changamoto hiyo. Ya kwanza ni mvurugiko wa homoni za uzazi. Homoni za uzazi zikivurugika, mayai nayo upevukaji wake huwa unavurugika na hata ute wa uzazi unakosekana. Lakini sababu ya pili ni msongo wa mawazo, kwa maana ya stress. Ukiwa na stress sana, mawazo kupitiliza, yanaweza kapelekea homoni zikavurugika na hivyo ute ukakosekana. Lakini tatu, kuna magonjwa ambayo ukiwa nayo yanaweza yakapelekea ukose ute wa uzazi. Kwa mfano, kwa wenye tatizo la PCOS, kwa maana ya Polycystic Ovarian Syndrome, hawa watu ute wa uzazi hawauoni kabisa kabisa kabisa, na hata hedhi kwao huwa inasumbua. Inaweza kajikuta miezi mitatu miwili hajaingia hedhi, na akienda kupima mimba hamna. Ni kutokana na hilo tatizo. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu, lakini sababu nyingine, kujichua muda mrefu, kujichua muda mrefu. Kwa wewe ambaye unajichezea sehemu za siri kwa lengo la kujiridhisha kimapenzi, kuna siku unaweza ukatafuta mtoto ukahangaika kutokana na kupoteza hisia halisi za tendo la ndoa. Na hisia halisi za tendo la ndoa zinapopotea, maana yake ni kwamba ute wa uzazi hautazalishwa vizuri, na hapo ndipo utahangaika. Unashiriki tendo unapata maumivu makali kwa sababu uke unakuwa mkavu isivyo kawaida katika siku hizo, na mwisho wa siku unajikuta unapishana na kupata mimba. Hii ni changamoto na ni tatizo ambalo ukiwa nalo basi inatakiwa uliaddress mapema, ulitafutie ufumbuzi ili mradi uweze kupata tiba yake. Na uzuri tiba zipo kwa wewe ambaye unahangaika na changamoto ya kutopata ute wa uzazi, tiba za asili zipo. Cha kufanya tu nitafute WhatsApp kupitia namba hizo hapo katika darasa la afya ya uzazi kwa njia ya WhatsApp. Utalipia huduma. Mara baada ya kulipia utaelekezwa vyakula tiba asili kwa ajili ya kuweka sawa ute wa uzazi, na vyakula hivi vitalenga kubusti homoni zako zikae sawa, na homoni zinapokaa vizuri basi ute nao unakuwa upo pale na maisha mengine yanaendelea. Asanteni sana. Kikubwa usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu, na asanteni na niwatakie siku njema.